Naomba nitaje jina la mtoto, anaitwa Alex Mgonja, amejinyonga pale Same kwa sababu mama yake hakulipia school bus. We are creating children who cannot handle pain wakati life is full of pain. Kuna mtu uko naye ofisini anakuchukia, hujawahi kumfanya lolote. So kama sija kuandaa mtu wa kujimotivate na kuwa na social skills, maana yake kitu kidogo chini ya jua kinaweza kukuondoa. Sasa angalia katikati social skills. Ukishapata social skills, maana yake una get emotional power ya kuhandle pain, kwa sababu chini ya jua Mungu hawezi kukupa kila kitu. Mimi ni Mchaga, nimeoa Ngara Waangaza. Mashemeji zako eh? Sasa nikwambie kitaalamu, Mchaga kuoa nje ya Uchagani, beto niliyopitia mimi, nilienda kumwambia baba Mzee Kweka, nataka kuoa. The next statement from my father was, Mchaga wa wapi? Nikamwambia sio Mchaga. Akaniambia over your dead body. Wewe ndio mtoto wa kwanza wa kiume, hakuna chasaka kwenye nyumba yangu. Nikaitaita ndugu pale, baba mdogo si akaongea naye, baba akasema you won't. Sasa baba alikuwa hajui beto yangu mimi na Wachaga. Kila nikiwafuata kina Manka wananiambia mimi mfupi. Sasa mimi naambia kina Manka mimi sio mfupi maeneo yote, Mungu hawezi kuninyima kila kitu. Mungu sio mbaya hivyo. Mungu sio mbaya. Maana yake ni nini? Waambieni watoto wenu kwamba Mungu hawezi kukunyima kila kitu. Kwenye Biblia si kuna mtu anaitwa Lea na Raheli. Lea ndio mbaya, mpaka Biblia inakiri ni mbaya. Lakini Mungu alichofanya Lea alimpa watoto 6. Lakini yule Raheli peace tumbo akawatasa. Kwa hiyo no, Mungu hawezi kukupa kila kitu. Usipomtengeneza mtoto anaweza kujimotivate na kuamini kwamba socialization ni one of the component ya mwanadamu kwenye maisha yake. Mwanadamu ana three: haiba yake which is personality, ana utashi, alafu ana akili ya darasani. Ikicombine all those three unampata mwanadamu. Kwa maana yake ukimkanyaga mtu kwenye daladala, kuna mtu anaongea kutoka Mwenge mpaka Posta, personality yake ina issue. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hizi mbili kwa nini zina beto? Because of one thing. Hii moja iko ina ego. Na Mungu anasema hekima ukaa kwa wanyenyekevu. Once ukiwa na ego, emotional intelligence doesn't stay in you. Kuna kuta mtu ana na mfano si kwenye afya ya akili for example, ili utibiwe lazima ushare, ushushe ego yako, ushare kwenye counseling. Kwa unakuta watu wenye akili kubwa wanaishiaga kulewa tu, ma engineer, doctors, lawyer, kwa sababu wana akili kubwa, they cannot share because they have ego. Sasa nikuonyeshe, ukichanganya IQ ukachanganya na EQ, you get success. Ukimiss EQ ukabaki na IQ, angalia component za IQ: analytical skills, excellent memory. Sasa mtu akiwa na hichi peke yake, hata biashara hawezi, sababu biashara haihitaji sana analysis. Kuwa na yadi hapa Dar es Salaam ya magari, maanake umtumie mtu hela Japani umjui, aingize kwenye meli siku 30, ufanye clearing and forwarding, vijana waiziendeshe pale zile gari wakuletee kwenye yadi. Msomi hawezi, anasema yakipata ajali je? Sababu anafanya ana analyze. Lakini mtu ambaye ana emotional intelligence anasema yes, I'm aware that yanapata ajali, basi I'm also aware kuna yanayofika salama. Ana regulate emotion, anafanya biashara. Ndio maana wasomi wengi hata ndoa zinawashinda, kwa sababu ndoa haihitaji akili kubwa. Mungu anavyosema ishini nao kwa akili, amaanishi ile IQ, anamaanisha zile tatu. Mfano mimi narudi nyumbani namkuta mke wangu anaangalia tamthilia, analia. Vipi? Kamuua. Sasa kwa mpuuzi ni mzima hiyo TV tukalale. Nitaonekana na mwanaume sijali. Yaani ili niwe mume mwema na mimi pale pale niunge, jamani amemuaje? We, basi naonekana bonge la bwana. Sasa hiyo msomi hawezi. Niwaambie tu emotional intelligence. Mtumishi wa Mungu nisaidie kwenda next slide. You need to touch na mafanikio ya mwanadamu 80% ni require emotional intelligence. Na niseme tu personality ya mwanadamu angalia inakuwa affected na nini? Culture, religion, workplace environment, social status, peer group, childhood memories. Kwa kuna vitu vinaintali mwanadamu anatokeaje, ana end pain chini ya jua.
Next slide, hem nisaidie. Maana sasa mfano juzi imesema jamani, Tarime kuna ushoga, watu imewashtua sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu personality ya mwanadamu inakuwa determined by culture. Okay, labda niulize kitaalamu, ni rahisi kumpata shoga Tanga ama Tarime? Unajua ni rahisi sana kuitaja hivyo kwa sababu gani? Unajua kabisa Chacha Malo hawezi kuwa shoga. Sasa hivi wanatokea kwa nini? Kwa sababu personality inakuwa affected with technology. Next slide. Unaona? Hawa ni Wamasai. Watu wanaacha kila kitu teknolojia, wanakuja kuwaangalia wakiruka. Angalia teknolojia ilichowafanya sasa hivi. Sasa hivi hawaruki Wamasai tena. Next slide. Wanachati. Kwa hiyo teknoloji, Instagram wanasema teknolojia ina affect sana. Sasa angalia, muda utaisha sasa hivi. Personality ile pale ni vinasaba vya wazazi wako, lakini angalia personality ina adi wana vitu gani? Malezi, jamii iliyokuzunguka, familia iliyokulea, dini na past experience. Sasa what is happening right now? All these five hatuvipi watoto wetu right now because we are so busy.